Yes, mtazamaji wa Manara TV, wenyewe wanakwambia kwamba furaha ilipo basi inabidi uifate, kwa sababu kununanuna unaweza ukapunguza siku zako za kuishi. Na siku hii ya leo ni furaha kutoka kwa wananchi ama Singida Big Stars. Lakini kama unavyojua mnyama akosekani pale anapoona poli ama anapoona nyasi. Bwana, mambo vipi?
Bwana shwari.
Unaitwa nani?
Bwana naitwa Ramadhani Kingo, mkazi wa Singida mjini.
Mkazi wa wapi? Bwana, mapema kabisa majira ya saa 5 tayari na kuona nje hapa ya uwanja wa Liti CCM.
Nimeamua kujiandaa mapema ili nije nishangilie Singida yangu Big Star, timu ya baba, timu ya mama.
Singida yako tena?
Kwa sababu gani? Mimi ni mnyama, lakini nyumbani kwanza.
Nyumbani kwanza. Lakini huyu Singida hajawahi kubahatika kumfunga Young Africans, iwe ya hapa Singida ama Benjamin William Mkapa.
Yaani inatokea tu mchezo. Mchezo ukishawaiwa basi unafungwa.
Pole sana.
Asante.
Umepoteza kila kitu msimu huu.
Sijapoteza. Sinaingia fainali nachukua kombe.
Ukiachana na Singida Big Stars narudi wewe mnyama kama mnyama.
Aha, ni msimu tu sio mzuri. Kwa Tutajiandaa tu, tutasajili.
Pili mfululizo. Wewe kama shabiki ambaye unaipenda timu yako na unaifuatilia kwa undani zaidi, unadhani kulikuwa na makosa pande zipi hasa ambapo imepelekea Simba na msimu huu kutoka patupu?
Ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwamba tukiangalia katika Simba yetu wachezaji wengi wamechoka kwa misimu minne mfululizo wanachezeshwa. Kwa hiyo lazima wachezaji wachoke na tunajipanga tena kwa kujiandaa na msimu ujao.
Nani unatamani kumuona anaiachia Simba na una matumaini kwamba endapo baadhi ya wachezaji hao wakiondoka basi Simba yako itarudi kwenye peak?
Wapo wachezaji wengi, wapo akiwemo Bocco anatakiwa apumzike. Wachezaji ukimwangalia Kiombo hana kazi. Yaani wachezaji wengi tu kama 9 hivi wanatakiwa watolewe pale.
Umesema pia wewe ni shabiki wa Singida Big Stars na Kiombo anahusishwa kuja Singida Big Stars.
Kiombo akija Singida Big Stars kiwango kitakuwa kikubwa tu kwa sababu atajituma, kwa sababu kule kakutana na professional wengine.
Kwa nini? Lipi la kuambia wana Singida ambao siku hii ya leo wana matarajio makubwa sana na timu yao?
La kuambia wana Singida kwanza waipende timu yao leo, waishangilie kwa ari na moyo mkubwa ili tuweze kuingia fainali.
Tetesi za Bruno unazisikia?
Bruno? Nazisikia lakini huwa ni uongo tu.
Uongo?
Ngoja tu.
Watu wana hela.
Hela sawa, lakini hata sisi tuna hela. Kwani sisi hatuna hela Singida? Utaona mwaka huu.
Yanga anakufa ngapi?
Yanga sasa kamoja tu.
Kamoja tu.
Kamoja tu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Shabiki huyo wa Singida Big Stars kutoka hapa Singidani, lakini vile vile ni shabiki wa mnyama Msimbazi Simba Sports Club, akitakia ushindi Singida Big Stars kwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans. Nikukumbushe tu mchezo huu ni majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja wa CCM Liti. Manara TV tutakuwa hapa kukupa full updates ya matukio yote kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo. Bye bye.